Waafrika tuna msemo, wakati mwingine unasema Kiingereza unaosema if you want to go far, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go with people. Wenzetu wazungu wana msemo pia mwingine wanasema no man is an island. You don't live alone. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba binadamu ni social beings, hatujaumbwa kuwa wenyewe. Hivi karibuni timu yangu Yanga imewachakaza Simba weekend hii iliyopita, na sisi wana Yanga tuliungana pamoja na kufurahi. Samanini Simba. Makabila yana majina yao, sisi Waluguru, Wapare, Wachaga, Wasukuma, kuleta umoja. Wapenzi wa ndondi tumwangalia Wilder na Tyson Fury hivi karibuni, wengine tuko upande huu wa Wilder wa Marekani na wengine wamependa Gypsy King, huyu bwana Tyson Fury. Sasa kipindi hichi unachotazama sasa hivi kimetumia philosophy hii kama msingi wa kudesign michoro ya kujenga hichi kipindi. Tumeangalia ni jinsi gani ambavyo Watanzania tunaweza kuwa pamoja, makundi tofauti, watu tunaoongea lugha moja, tunaopenda taifa letu, ni kwa njia gani tunaweza kuwa pamoja. Na mainjinia wa kampuni hii ya Wanene Entertainment wakaja na kipindi hichi unachotazama sasa hivi cha Jukwaa la Jamii. Kipindi hichi ni China yake. Kama hujawahi kukiangalia basi karibu sana. Ungana nami Daniel Kijo katika kipindi hichi kwa lisali linaloanza sasa mpaka saa 4 kamili. Na tofauti na vipindi vingine, hichi ni kipindi ambacho kinaruka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Tanzania ni karibu nchi ya tatu Afrika kwa matumizi ya mitandao. Akasema hapa hapa ndipo tutaweka jukwaa letu. Na kipindi hichi kinaruka katika platform tatu. Ya kwanza ni Instagram, wanene.tv. Ya pili ni Facebook, wanene.tv. Na ya tatu ni Wanene TV YouTube. Kwa wakati mmoja engine tatu hizi za mitandao ya jamii zinachemka, zinasukuma, zinaenda, zinahakikisha kwamba system zote zinamulika kipindi hichi. Kwa hiyo karibu sana. Na kingine kinachotofautisha kipindi hichi na vipindi vingine ni kwamba kipindi hichi kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kiko interactive. Maana yake wewe mtazamaji una mamlaka ya kuweza kuungana nasi wakati wowote. Cha kufanya ni kwenda kwenye platform ambayo unaitumia kuhakikisha kwamba unaandika comment yako, maoni yako, swali lako, mitazamo yako, hisia zako na kututag @wanene.tv, na pia usisahau kuweka hashtag Jukwaa la Jamii. Alafu tutapata swali lako, maoni yako, mitazamo yako hapa studio. Mamoderator watalirusha, tutalisoma na kuijadili. Naona watu wameshaanza kuingia pale, wanaojua kipindi hichi wamekuja karibu na jukwaa lao kuweza kujadili masuala yao. Kipindi hichi ni cha mwaka mzima, ndio kwanza msimu umeanza. Na kama umekuwa ukifuatilia, wiki iliyopita Alhamisi tulikuwa na Women's Day ambapo msanii Ben Pol alikuwa hapa studio akitumbuiza wadada na wanawake wa Tanzania kwa enzi katika siku yao. Wiki iliyopita baada ya hapo kulikuwa na host mwenzangu Lilian ambaye alikuwa na dada mmoja ambaye ni conductor wa kike wa basi, na ambapo kwenye jukwaa hili hili mlishuhudia akipewa offer ya kwenda kusomea driving school. Na kabla ya pale pia tulikuwa na vipindi vingine, bwana Albert Msando mwanasheria maarufu alikiendesha, kingine tufanya kuhusu Simba na kadhalika na kadhalika. Kwa huu ndio mwanzo wa kipindi cha Jukwaa la Jamii. Kutoka hapa ni kukimbizana tu spidi 120 kujadili masuala yetu kama wanajamii, kama Watanzania, masuala muhimu kwetu, shida, furaha zote tutakuwa nazo pamoja. Kama ni kufurahi tutafurahi, kama ni machozi tutatoa. Jukwaa hili ni letu. Karibu sana kama unatazama jukwaa kutoka sehemu yoyote ya Tanzania. Kipindi kimeanza sasa, na kumbuka, kama unataka kutoa maoni usisahau kuweka hashtag Jukwaa la Jamii, usisahau kututag @wanene.tv. Jina langu Daniel Kijo na Jukwaa la Jamii limeanza sasa.
Tumerudi kipindi unachotazama kilichoanza hizi dakika chache zilizopita ni kipindi cha Jukwaa la Jamii. Nakushukuru sana Mtanzania unayeangalia simu yako, laptop yako, tablet au chombo chochote ambacho unatumia kutupata kwenye jukwaa hili la Watanzania. Sasa umefika ule wakati wa kuongea kitu ambacho nadhani kila mmoja amepitia kwa njia moja au nyingine. Wengi tunapenda vitu. Unaweza kuwa unapenda soda, ice cream, chocolate, mpira na kadhalika. Lakini what happens ambapo umekuwa ukipenda kitu zaidi ya kawaida mpaka hicho kitu kikawa sasa umekitegemea? Nazungumzia kitu kinaitwa addiction. Na swala la addiction ni kitu ambacho kila mtu ame experience. Inawezekana wewe unapenda sana chocolate, kwamba bila chocolate wewe huamki. Kwa wengine ni kahawa, kwa wengine ni ice cream, kwa wengine ni mambo mengine ambayo siwezi kuyasema hapa. Kila mmoja ana kitu chake. Lakini leo tuna focus kwenye addiction au matumizi ya madawa ya kulevya. Na hapo kulia kwangu ni mifano tu midogo ya vitu ambavyo vimesumbua Watanzania wengi, watu wote wengi duniani, watu ambao wengine nawafahamu ni ndugu. Vingine vimeweza kuwapoteza, kusababisha kupoteza maisha, na wengine wameweza ku rise above, wakaweza kupona kabisa addiction zao na kuwa mabalozi wazuri wa kuelimisha wengine. Wengine wamekuwa addicted kwa vitu kama hivi. Hii ni pills, hata prescription painkillers, Panadol tu hizi watu wanakuwa addicted nazo. Lakini pia kuna addiction za madawa mengine kama ecstasy na majina mengine ya kikemikali yanayotengenezwa kwenye viwanda. Watoto wetu wa mtaani wakati mwingine unaona wakiwa na hizi gundi, wakinusa na wakiwa addicted kwa kitu cha kawaida kabisa ambacho wengine tunatumia kwenye shughuli za shule au ofisini kugundisha vitu. Lakini kuna addictions zingine ni ngumu zaidi, wanasema harder drugs kama cocaine. Huu ni mfano tu, kama cocaine na vitu vingine. Na kuna njia nyingi za kuweza kuadminister hizi addiction za ambazo wengine wamepitia. Wengine wanajidunga, wengine wananusa na vinginevyo. Kwa hiyo hii ni mada ambayo iko sensitive, kwa sababu kama jukwaa tumesema tuilete mbele, kama Watanzania tuliongelee hili swala, tuongee na watu walio experience na watu wengine walio rise above, walioweza kushinda changamoto hizi, ambao wanafanya vitu vikubwa kwenye jamii na wenye nia kubwa ya kusaidia wengine wasianguke kwenye shimo hilo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nahitaji utulie. Kama mlikuwa mnacheza cheza, huyo mtoto aliyekaa hapo kushoto, Mama Kuluthumu, muweke pembeni. Mzee Juma, kama kuna hiyo kashata unakula na kahawa, tulia. Kama ni vijana mnaangalia mko chuo, punguzeni sauti ya huo mziki. Hichi ni kipindi chetu na ni mada muhimu sana. Wiki iliyopita maproducer wa kipindi cha Wanene TV walikuwa wametayarisha documentary kutuonyesha uhalisia wa swala hii na kuongea na watu ambao wanalia wakitaka msaada na hata watu wengine ambao wamepona kupitia shida hii. Tuangalie preview fupi ya documentary ambayo ilikuwa imeshawekwa kwenye Wanene TV YouTube, ambayo imeshakuwa ikiangaliwa na Watanzania wengine ambao wanafuatilia. Lakini kwa wewe ambaye umekosa kuona documentary hii, tunakupa preview fupi, alafu tukirudi tutazama ndani ya mada hii na kujadili mada hii na watu ambao nawaheshimu na wapenda, ambao tusaidia kuelewa hili swala, lakini baada ya hapa kututoa hapa kama taifa na kuweza kulishinda hili swala.
Sina chumba, sina kitanda, sina hata godoro.
Aina hii ya dawa ya kulevya huweza kutumika kwa kuvuta kwa pua, kuvuta kama sigara na kwa kuchoma kwenye mishipa ya damu.
Mteja siri yake mabio, yani hatakiwi yani akose hela yani.
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu niendelee kuushinda moyo nisiingie kwenye hii starehe.
Wengi sana wanapelekwa soba na baadaye wakirudi katika mazingira yale yale wanarudi kwenye unga tena vile vile.
Karibu sana, unatazama kipindi kinachopendwa na kinachoangaliwa kuliko chochote Tanzania, kwa sababu ni kipindi chetu, kipindi cha Jukwaa la Jamii. Jina langu Daniel Kijo, niko hapa, lakini muda wa kuintroduce mgeni wangu umefika. Naomba ni huyu bwana ni mtu ambaye tumeguswa na kazi za mikono yake kwa muda mrefu. Inawezekana hata unatazama sikio lako linajua kazi yake na wewe hujui. Inawezekana kwamba hata ulibugi ukadance kwa wadada mkakatika mkashindana, kwa mabraza mkaswing mkabang kwa beat zake. Na simaanishi Tanzania, tunamaanisha Afrika Mashariki nzima. Namkaribisha kwenye studio kaka yangu brother naye mheshimu sana, Chizan Brain. Karibu sana bro.
Asante sana Mr. Daniel Kijo.
Naam.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kuwa kwenye hili jukwaa ambalo linafundisha jamii kwa ujumla.
Naam. Nice, nice, nice. Wajionaje wa hali, uko fiti? Naona uko strong, you looking healthy.
Yaani niko vizuri Mr.
Naam, naam, naam.
Daniel Kijo, nimeshiba nini na
Na safi. Kwa ambao Chizan hawakufahamu labda, au labda watu wanaokuona sasa hivi, au mimi najua ni sound engineer lakini pia ni producer. Sasa waambie kidogo kuhusu kazi zako, some of the hits ulizo produce na kadhalika.
Ni kweli ulichozungumza Mr. Daniel Kijo. Mimi sio mtu ambaye niko kwenye, unajua, kwenye limelight kwa sana.
Naam.
Mimi nakuwaga behind the curtain most of the times.
Naam.
Mimi naitwa Chizan Brain, na nimefanya kazi nyingi za wasanii wengi kuanzia Kenya, Nairobi, Mombasa, na sana sana nikizungumzia Tanzania hapa, 90% ya maartist ambao wako mainstream nimefanya nao kwa namna moja ama nyingine, mostly mixing and mastering.
Kumix na kumaster.
Ehe, kama Vanessa Mdee albamu yake ile Money Mondays, Nahreel na Vikenzo Above in a Minute, Jux ya albamu yake ya juzi, na wengineo wengi kama Weusi ambao ni ndugu zangu tumefanya nao kazi nyingi, na wengine wengi, Barnaba albamu yake ya kwanza na wengine.
Naam. Naam.
Yani nikitaja hapa nadhani tutamaliza huu muda wa hichi kipindi. Kwa hivyo tuongelee vitu vya muhimu zaidi ambavyo vimetuweka hapa.
Safi. Safi. Nafurahi kwamba tumeenda moja kwa moja kwenye topic ambayo umeigusa. Na hiyo inaonyesha kwamba una mzuka wa kusaidia jamii na hujaja hapa kwenye jukwaa kucheza. You mean business.
You said it.
Sasa kaka, kwanza naomba niseme kwamba haya tunayoongea na hii vitu tutakavyo reveal hapa ni vitu ambavyo hujawahi kuongea popote. Na umeamua kuja hapa kwa sababu unaheshimu jukwaa hili, na kama mdau katika jamii umeamua kushare vitu ambavyo tutavijadili hapa. Hebu niambie kidogo experience yako katika hii mada yetu ya madawa kulevya na jamii. Ume experience, ilikuwaje, ulianzaje, madawa gani? Nitakuacha tu uwe free kuongea mwenyewe.
Mr. Daniel Kijo, haya mambo mara nyingi sio ni mambo ya kujitangaza vile kwa sana, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajawahi kutumia haya mambo.
Naam.
Mara nyingi huwa wakimsikia mtu fulani ambaye anayazungumzia kwa design hiyo, utakuta ndio yanawafanya wapate ile shauku ama ile namna gani mtu ndio anakuwa anataka kwenda kutumia. Kwa hivyo kwa ufupi tu mimi naweza nikakwambia Mr. Daniel Kijo ni kwamba ndio mimi ningependa hii message kwanza niwafikishie watu ambao hawajawahi kutumia tena before hichi kitu. Haya madawa yako aina nyingi. Kuna heroin, kuna coke, kuna nini na hizo tablets ambazo kama ulikuwa umeexplain pale. Lakini dakika ya mwisho ni kwamba utumiaji wa haya madawa sio mzuri kwa kweli. Na kuna usemi ule unaosema kwamba experience is the best teacher, lakini kile kitu mimi nachosema ni kwamba experience teaches fools most of the times. Yaani mtu ambaye yule yuko naive, mtu ambaye hajui, hana ile experience.
Naam.
Kwa hivyo kuipata ile experience first hand inakuwaga sio vizuri vile.
Naam.
Ni afadhali ulearn, jifunze kutoka kwa watu wengine ambao wamepata hayo matatizo.
Kujifunza.
Haina haja nikwambie mimi nilianzaje ama ilikuwaje, lakini Mimi naweza nikakwambia zile tabu ambazo nimezipata kwenye haya mambo.
Sawa sawa.
Nilijionea, lakini sikuielewa. Kwa hivyo nikaona hebu acha labda ni jaribu ama niaje. Ikawa ni starehe starehe tu mara ya kwanza, na mara nyingi inakuwaga hivyo. Dakika ya mwisho wakati umeshakuwa dependent, tabu yake tegemezi, tabu yake inakuwa ni jinsi gani utajikwamua ama jinsi gani unaweza ukatoka kwenye haya mambo.
Umekuwa tegemezi.
Kama ulivyozungumzia any addiction inakuwaga hivyo.
Naam. Naam.
Hakuna kitu kibaya dunia hii kama addiction, kutegemea kitu.
Sawa sawa.
Mimi ilifikia wakati nilikuwa siko kama jinsi ulivyo wewe sasa hivi, ama siko kama nilivyo hivi sasa hivi.
Sawa sawa.
Yani ilikuwa ni mpaka nitumie vitu fulani ndio ili niwe kawaida, yani tuzungumze kama sasa hivi, yani vizuri tu kwamba sina mambo ambayo yananisumbua.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hivyo hichi kitu ni kibaya, Mr. Daniel Kijo, na hichi kitu ni kibaya kweli na sio mchezo.
Naam. Rudia tena hiyo. Hiyo sentensi ina nguvu.
Hichi kitu ni kibaya na ni kibaya kweli, Mr.
Sio mchezo.
Kijo, na sio mchezo. Amini nikikwambia. Yaani unakuwa sio wewe, unakuwa someone else.
Sasa hapo hapo kaka, sawa sawa.
Something else in fact.
Kabla hatujaendelea kaka Chizan, kwa wengine ambao hawaelewi wanaweza kusema si unaacha tu, like you just acha tu, unaamua uache tu, kwani kitu gani? Yaani kwa nini inakuwa ngumu kwa mtu anayetumia madawa ya kulevya kuacha? Yaani kwa nini inakuwa ngumu? Kwa sababu tunafikiri just kama unavyozima simu tu.
Dependency.
Utegemezi.
Hakuna kitu kibaya kama hicho. Kwamba yani unategemea. Ukitegemea kitu ni kwamba ndio itakuwa inakuongoza kwenye shughuli zako za kila siku na kwenye maisha yako, na yani uishi kama kawaida ukitegemea chochote kile. Kwa hivyo hicho kitu ni kibaya sana. Huwezi amini Mr. Kijo, mimi imenichukua miaka 2 kila wakati, yani nilikuwa nafikiria jinsi gani, yani nilikuwa nafikiria, yani nataka, natamani kutoka, lakini nilikuwa nashindwa jinsi ya kutoka. Miaka mingapi?
Miwili.
Miaka 2.
Do.
Unaona? Kwa hivyo kile kitu mtu anakuwaga anahitaji pale ni assistance.
Msaada.
Umeona eh? Ili uweze kujitoa huko, manake wewe mwenyewe kutoka pale inakuwaga ni ngumu, ila inawezekana.
Ile inawezekana. Watazamaji, inawezekana uone unatazama kipindi sasa hivi na umekuwa ukinyoshea vidole watu ambao kwenye changamoto hii. Inawezekana wewe ni mzazi, mwanao anahangaika na changamoto hizi na umekuwa huelewi. Inawezekana wewe ni mwanachuo, uko kwenye situation au wakati ambapo kama kaka Chizan anavyosema kwamba alikuwa hajaanza na kuna wakati siku moja akasema ajaribu. Inawezekana na wewe mwanachuo unatazama kipindi cha Jukwaa la Jamii sasa hivi uko kwenye hiyo moment, hiyo siku. Inawezekana jana tu ndio mara ya kwanza mtu amekuletea bro, jaribu. Hichi kipindi kimekuja kwa ajili yako. Sio kipindi cha mchezo mchezo, ni kipindi cha tiba cha kusaidia jamii kukua na kuendelea kuachana tabia mbaya tukisonga mbele na maendeleo. Nitaka tu kuwaelewesha kidogo how important hii mada ilivyo. Kaka Chizan, ulikuwa kwenye the top of the music game kwa muda mrefu na naamini bado upo. Kuna pressure yoyote ambao wasanii, kwa sababu mada yetu inahusiana kidogo pia na sanaa na either muziki au mtu ambaye yuko popular kwenye jamii, kuna pressures zozote ambazo watu kama wewe producers, wanamuziki wanakuwa nayo kwenye game ya muziki ambayo inasababisha wakati mwingine waingie huko?
Waingie kwenye madawa ya kulevya.
Yes, yes.
Okay, hakuna pressure yoyote, wacha nikwambie.
Naam.
Yaani unaweza ukawa producer mzuri, unaweza ukawa, wako wengi tu hapa Tanzania, all over the world na sehemu zingine nyingi tu.
Naam. Naam.
Na in fact nadhani nilikuwa foolish and stupid and young.
Naam. Unakubali kuwa foolish na stupid leo?
Definitely nakubali, kwa sababu kama ningekuwa intelligent enough nisingetumbukia kule.
Yeah. Yeah. Naam. Sawa sawa.
Unajua, ni kitu nimekuja kuona sasa hivi. Nimekuja kuona kwamba ningechanganua akili yangu vizuri nisingeingia kule. Lakini kitu kingine naweza nikakwambia Mr. Kijo, mtu yoyote anaweza kutumbukia kwenye hayo mambo Hata bila yeye mwenyewe kujitambua.
Naam kaka.
Yaani nazungumzia hata wewe ndugu yangu. Yaani ni kitu kiko hivyo. Kwa hivyo watu wanahitaji elimu hii ambayo tutakayoizungumzia hapa ili wajue tu ni njia gani za kupita
Naam.
na kuweza, yani mtu wa kuwaongoza pia kwa namna moja, ili wasiweze kufanya nini, kutumbukia, kwa sababu ni rahisi sana.
Nice. Ni rahisi sana sana kutumbukia kwenye hii mada tunayojadili, madawa ya kulevya. Na amesema kitu kikubwa na chenye nguvu sana kaka Chizan Brain kwamba haichagui. Unaweza kuwa dokta, mwanasheria, unaweza kuwa mama ntilie, unaweza kuwa mwandishi wa habari kama mimi, unaweza kuwa mwanamuziki na ukaanguka kwenye hii changamoto ya madawa ya kulevya na ukawa addicted na madawa ya kulevya. Ana range kuanzia sijui bangi, gundi hizi mpaka hard drugs, cocaine na heroin. Mada ndio imeanza. Kama simu inaisha chaji, chomeka kwenye chaji, lakini usishike, weke mbali. Kama laptop inazingua kidogo, ongeza chaji. Kama unataka kwenda kupata glasi ya maji kwenye friji, usikose uhondo. Tunapumzika kidogo, tukirudi mambo yanaendelea.
Naitwa Geoffrey Julius, unatizama Wanene TV.
Wanene TV.
Wanene TV.
Unaangalia Wanene TV.
Naangalia Wanene TV.
Yo yo, naitwa Ami Wave producer. Unaangalia Wanene TV.
Naangalia Wanene TV.
Mimi jina langu naitwa Emmanuel Juma Kunambi. Natizama Wanene TV.
Jina langu Abdul S. Buberwa, naangalia Wanene.
Mimi ni Alex Gwago wa Dar es Salaam, natazama Wanene TV.
JukwaaLaJamii.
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 JukwaaLaJamii. JukwaaLaJamii.
JukwaaLaJamii.
JukwaaLaJamii.
JukwaaLaJamii.
JukwaaLaJamii.
JukwaaLaJamii.
Ni JukwaaLaJamii.
Kwa ufupi ni kwamba Lordeyes hatujajuana kwenye mziki tu.
Naam. Okay, mmejuana pia kwenye nini?
Kabla ya huo mziki na kabla ya mambo mengine mengi tu. Ndio ninachomaanisha.
Nice. Lordeyes, karibu sana.
Bana, asante ndugu yangu.
Safi. Sijakuona muda mrefu, niambie what's up, umekuwa ukiwa wapi, harakati zinaendaje?
Nipo mwanangu, nipo nafanya kazi.
Naam.
So unajua tena.
Nice, nice.
Ukishakuwa unafikiria vizuri, ama ukishakuwa una utimamu, lazima ni kazi kwa wingi. Kwa hiyo naandalia mambo mazito.
Kuna mambo yanakuja Safi.
mengi.
Mada tunayojadili ni mada kama tu nilivyo introduce nikawaletea mbele wa Tanzania, ni mada muhimu sana. Ni mada ambayo ina nia ya kujenga watazamaji na pia kusaidia vijana, na sio vijana tu, kwa sababu kaka Chizan Brain umesema ni kila mtu. Kuna wazee pia wako kwenye changamoto hizi. Kuna watoto wengine wadogo wanaingia kwenye changamoto hizi. Unadhani kwa nini watu wanaingia kwenye utegemezi wa madawa kulevya?
Watu wengi mara nyingi ama maaddict wapya wanatokea kutokana na njia zako ukiwa kama mtoto kwanza. Manake unapokuwa mtoto vile njia utakayochagua unaambiwa kitu na mzazi usikilizi. Manake mzazi wako siku zote atakuwa anakutakia mema. Kwa hiyo kama umsikilizi unajikuta umeanza kujichanganya kwenye magenge, vijiwe.
Naam.
Umeanza marafiki, mzazi anakuambia hata rafiki mbaya, unakuwa usikilizi.
Naam.
Unatoroka shule.
Naam.
Huko ndo unapokutana nao. Unaenda kukaa kwenye jiwe unapokutana nao.
Naam.
Sasa ukikutana nao wengi wanaanza bangi bangi, bangi ina noma, ndo wanaenda hadi kwenye hizo hard drugs. Wengine wanasikia story tu labda ukitumia kitu fulani fulani labda da unakuwa uko vizuri kwenye mambo fulani fulani fulani. Kwa hiyo anajaribu, na katika kitu ambacho hakijaribiwi ni drug.
Kitu ambacho hakijaribiwi
ni drug. Yani huwezi ukijaribu drug ni unajaribu sumu.
Naam.
Unajua huwezi kujaribu kifo.
Naam.
Unapotumia hivyo tayari ukishaonja hicho kitu unajua huwezi kuwa na hamu na kitu kama hujawahi kukionja. Kwa hiyo hatari ya drug ni kuionja, usiionje. Kwa sababu ukiionja unaweza ukakata muda, kwa sababu ukaiona ukakumbuka ile hali ulionja.
Naam.
Ukataka tena labda uonje tena.
Naam.
Ndio inapokuwa mwanzo inakuwa raha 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 raha, baadaye inakuwa tabia.
Naam.
Maana Unaona nitatumia leo tu alafu situmii tena. Ndio hivyo watu wanavyoanza kwamba leo labda liko tu kwenye party leo nini, nina furaha sana leo, acha tu nipige, kumbe haijaribiwi.
Na naonja tu wanasema ni bang.
Kwa hiyo watu wengi ndio wanaweza kuingia.
Nice.
Nimemsikia Chiza nikwambia kwamba mtu yoyote, kwamba drug ni hatari inavyokuwepo karibu mtaani na mtu yoyote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu binadamu unajua ana zile ups and down na maisha, yani maisha kila siku. Kwa hiyo drug inavyokuwa mfano mtaani, mtoto hawezi akaamka tu akasema leo naenda kuvuta unga.
Naam.
Hawezi.
Naam.
Lazima kuna vitu vitakuwa vimemtrigger, labda kuna kakake hapo anatumia, ama labda hapo mtaani kwao kuna mapusha wanauza.
Trigger, eh. Kwa hiyo hapo hapo kabla hujaendelea, kwa hiyo jamii yetu inaona hivi vitu kama sema mapusha wanaishi ndani ya jamii, yaani ni vitu ambavyo tunaviona tunavijua, ila watu yeah.
Kwa sababu drug kama heroin, cocaine, hata bangi zikiingia mtaani, zinavyoingia mtaani kwamba unajua kuna mtaa mwingine hamna hivyo vitu, hakuna kabisa.
Naam. Naam.
Ukitafuta ni kwamba unaijua uende huko ukatafute, lakini mtaa mwingine mtoto amezaliwa akienda dukani anakutana na hata pusha amesimama, ama anakutana na mteja ananunua kitu. Upo mara mteja, oya we shika ndununi kachukulie miogo pale. Enda kijana labda ndo anakuwa amechukua miogo, akirudi anakuta pale watu wanatengeneza anavyoona, ama unakuta ndani anamuona anko wake, kakake, ama hata dadake, mamake, anahesabu hela nyingi nyingi. Hizo hela za nini?
Za madawa.
Ni za madawa. Kwa hiyo hapo atakuwa inspired labda kuuza ama kutumia.
Naam. Au
Yule mtu anayemwona anakuja labda ametoka kuiba huko, anakuja yeye anatoa hela, anaoa anipe nani hivi, anaspendi manake lakini kinachomwendesha ni hiyo drug. Kwa hiyo mtoto, cha muhimu ni njia zako kwanza, usiende njia mbaya kokote. Unajua njia, umeambiwa njia ni hii, njia ni shule, njia ni hii hapa ni kazi, njia ni hii hapa kuwa msikivu, njia ni kanisani, msikitini.
Naam. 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 Naam.
Ukitaka hizo njia zako kwamba njia hii ni hizi hizi pembeni, ndio unapokutana na mambo hayo.
Nice. Yaani mzee, no, ongea nao.
Kwa hiyo kwa watoto angalizo zuri ni kwamba kama mzazi mtoto wako unamwangalia, unamfuatilia, lazima ufuatilie, maanake njia zake. Hawezi tu akakutana akavuta ukashangaa huyu mtoto wangu amekutana wapi na heroin. Kumbe anatembea na watu wana mambo hayo. Kwa hiyo ndio anapoijua, kuijua ukionja ni hatari, haionjwi.
Sasa
Kwa hiyo jua kabisa drug ya aina yoyote haionjwi wala haijaribiwi.
haionjwi. Sasa kuna kitu nadhani lile kwamba wewe ni msanii, kwa hiyo you painted a picture, yaani umetuchorea picha fulani kwa maelezo yako kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo viko vingine ndani ya nyumba zetu za kupanga, ndani ya mitaa yetu na kwenye jamii yetu. Na wakati mwingine mimi nimefanya uandishi wa habari miaka 17, watu wanajuaga mapusha ni kina nani, watumiaji kina nani na vitu kama hivyo, na wote kama wanajamii kwa nafasi zetu tufanye maamuzi. Lordeyes, wewe umekuwa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu, kuna changamoto zipi ambazo zinasababisha wasanii kuingia kwenye game hii? Ni ile kwamba ukishakuwa at the top, ili uenjoy vizuri hela yako labda ni lazima uwe na hii, au ni wenyewe kwa wenyewe wasanii, au ikoje katika game ya muziki?
Wasanii mfano mziki, drug inaingiaje kwenye mziki?
Yes.
Drug inaingia kwenye mziki kwa sababu wasanii anajua kwanza kupenda penda steam. Unajua wasanii wanakuwa penda penda steam. Yaani anaona kuna time anataka sijui awe na vibe gani, manake kuna time anakuwa na vibe. Sasa ni wachache sana ambao wanakuwa wako na vibe bila kutumia kitu chochote. Unajua anakuwa ndani ya
Kwa wale ambao hawaelewi vibe, yani kwa wasanii, yani ni ile mzuka au yeah.
yani anataka kuwa kama kuwa up sijui, yani anataka jisikia mwenyewe, anaweza katumia kujichangamsha ama kustua, siku kutoa loku, iwe ni chochote.
Yeah. Yeah. Ooh, yeah. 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 Yeah.
Vile unavyotaka unakuwa unaanza kupanda grade.
Unatafuta vibe sasa hapo.
Unajua maana si unajua ni ukigusa ukitafuta vibe kwenye vitu vyenye addiction inaanza kukukolea taratibu. Kutana navyo kwenye mashow, wanakutana navyo kwenye mastarehe, kwenye mapati, wanakutana navyo mpaka mtaani. Maana wasanii wote wanatoka mitaani. Ndio mwanzo nilikwambia unakuwepo mtaani.
Sawa. Sawa sawa.
Mtaani huku na huku ndio umeanza hivi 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 hivi, umezidi kuwa mpaka baadaye ndio unakuwa kijugu, watu wanajua bana fanya, ukiona umesha, kwa sababu drug inaanza kukuua kwanza ndani kabla haijaja nje, na kuua kwanza kiimani.
Sawa. Kiimani, elezea hiyo. Kivipi?
Kiimani kwamba unageuka kuwa inakubadilisha unakuwa mnyama.
Chizan, umesikia hiyo comment ni umeielewa?
Inaua willpower.
Ina very powerful.
Inaua willpower.
Kivipi sasa?
Yaani inakuwa mnyama kwamba una 10,000 ndani pale, mtoto wako ama mdogo wako ama watu hawajanywa chai, na wewe ile 10,000 utaondoka nayo uende ukavute na watu wasinywe chai.
Hata kwa mtoto wako mzazi uliyempata mwenyewe? Nice.
Alafu unajua
Samahani kidogo, yani kuna jamaa huyo mamake alikufa saa hiyo hiyo, watu wakachanga hela ya sanda sijui na ubao, huyo jamaa akapita nayo akaenda kui namna gani, hakujali kama mamake amefariki pale na inafaa kuna, yani kwa hivyo ni ubaya huo.
Naam.
Endelea bwana Lodi.
Do, noma sana. Kabla hujaendelea kuna swali hapa linaulizwa, huyu ni swali kaulizwa kupitia platform yetu ya Instagram, anasema Sheila, huyu ni @SheilaWadubongo, anasema ni kwa nini Tanzania imekuwa na waathirika wakubwa sana wa madawa ya kulevya?
kwa hiyo
Sidhani kama Tanzania imezidi nchi zingine, lakini obviously inaathirika. We'll take that.
Okay, sasa mimi naweza nikazungumza kitu kimoja.
Cheza.
Tanzania imekuwa ni hub.
Kituo.
Exactly. Yaani unaona kama vile Dubai, vile ndege nyingi zinazotoka Far East na wapi zinapitia pale ili ziende sehemu nyingine. Sasa Tanzania imekuwa hivyo kwa sababu kuna nchi zingine, unaona tuseme nchi kama Nigeria ama South Africa, yaani ukitoka sehemu kama Afghanistan ama Pakistan ambako ndio kwenyewe kunako toka hayo mavitu haswa, huwezi enda directly Nigeria, yaani watu watakushuku, customs watakushuku na nini na watu kama hao, airport na nini na nini.
No.
So Tanzania imekuwa hivyo kwa sababu watu wengi wakitoka huko wanapitia hapa kwanza, alafu ndio wapeleke sehemu zingine.
Kituo. Transit. Yani kama transit.
Transit, exactly.
Oh, kwa hiyo vikipitia inamaanisha soko la hapa pia lina
Ndio maana yake.
inabaki.
nice. Oh, okay.
Samani lakini ni ukweli huo.
Na unataka kuendelea? Ukweli hapa ni jukwaa la jamii, ni kipindi halisi. Sio live tu kwamba kinaruka live.
Pia kitu kingine ni kwamba jamii ya Kitanzania inazidi kuingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu mzazi anaifanya kama siri.
Yeah.
Mashuleni watoto hawajui, manake watu wanapotoka manyumbani, mtaani, mashuleni, mawapi, ndo huko huko lazima wajue. Ukiwa unatoka nyumbani ujue kwamba hichi ni kitu hakijaribiwi, hichi ni kitu kibaya, mfano ni ule. Kwa hiyo ni watu wapate hiyo knowledge. Manchi mengine wanaweza kuprevent kwa sababu watu, yani ukishalijua tatizo saidia, manake ukimkuta unavyomuona huyu jamaa anateseka na madawa barabarani, jua hata yeye manake mwanzo ndo alikuwa anapata raha, lakini baada ya hapo anateseka, hata yeye anataka kuacha, lakini sio jambo rahisi, anahitaji msaada.
Hata yeye anateseka.
Ndio maana tumekaa, tuna foundation yetu yanakuja ya kuweza kusaidia.
Nice. Naam. Naam.
Nafikiri kwa sasa pia Tanzania wavutaji wa madawa wamepungua, ukweli wa mambo mitaani wamepungua kwa sababu ya hizi sober houses zilizofunguliwa, zimekuwa nyingi, vijana wanaenda kule wanasaidiwa, na kuna wengine wanajaribu hivyo hivyo na methadone, serikali inatoa pale Mwananyamala, Muhimbili.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa kuna vijana wengi najua wamesaidiwa na hizi sober house ambayo kutoka kijana lazima asaidiwe. Kwa hiyo hata kama familia ina mtu wenu, mna kijana wenu nini, msimone anakuwa hivi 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 hivi, maana yake linakuwa limeshamuua ndani, ni kama jini hivi likishakuwa linamtawala kwamba unafikiria da bana, baadaye sijui itakuwaje. Ukipata baadaye usiku itakuwaje? Usiku da nikiamka itakuwaje? Na hivi haimwachi afanye chochote.
Do.
Ni yeye kwanza ndio wafuate wengine.
Na kwenye soko la Tanzania najua haya ma chemical drugs, ma ecstasy, si manini hayapo sana, kama sababu viwanda vyenyewe vya kutengeneza ma ecstasy, kuna aina nyingi sana za madawa yanayotengenezwa kwenye kiwanda kama vidonge kama hizo tuonyesha. Lakini madawa gani ambapo yako prevalent, ambayo yako mengi kwenye jamii yetu?
Tanzania hizo ecstasy sijui nini sijui manini manini hizo mashavuni tu kwa watoto wapi wapi huko.
Top, ngine top 3 ambayo inasumbua watu. Mashavuni, Naam.
Lakini mtaani kinachotesa watu, ukimwona mtu anapita ana madumu, amebeba makopo sijui manini, ni heroin.
Heroin.
Heroin. Kwa number 1 inayotesa Watanzania ni heroin.
Ni heroin.
Heroin.
Alafu inafuata cocaine.
Nafuata na coke.
Cocaine, heroin and cocaine.
Hizo mbili zinasumbua Tanzania. Hizo ndo yani ndo zipo, ndo mmea.
Yaani hizo ndio menace to society.
Hizo ndio zinasumbua sana. Yaani kipindi hichi yani ni China yake kwa kweli. Mapumziko mafupi, tukirudi mada moto kuhusu madawa ya kulevya na jamii, tutaendelea.
Naitwa Geoffrey Julius, unatizama Wanene TV.
Wanene TV.
Wanene TV.
Unaangalia Wanene TV.
Naangalia Wanene TV.
Yo yo, naitwa Ami Wave producer. Unaangalia Wanene TV.
Naangalia Wanene TV.
Mimi jina langu naitwa Emmanuel Juma Kunambi. Natizama Wanene TV.
Jina langu Abdul S. Buberwa, naangalia Wanene.
Mimi ni Alex Gwago wa Dar es Salaam, natazama Wanene TV.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii. Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Jukwaa la Jamii.
Ni Jukwaa la Jamii.
Mimi nafurahi kwa sababu jukwaa hili sio jukwaa ambalo aliko hai. Pamoja na kwamba kipindi kinaruka live, but it's also live. Yani kwamba kiko hai, kina majadiliano tunafanya hapa si bure. Kuna watu wanatazama kipindi sasa hivi wameacha shughuli zote wako na sisi. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa nasi hapa Wanene TV na kwenye jukwaa hili la jamii. Na kama tulivyosema, mada hii ni mada ambayo inahusisha wanajamii wengi. Kwenye stage yetu hapa, kwenye set yetu kuna Mtanzania mwingine, dada mmoja mrembo sana, sijakuona muda mrefu sana Hawa, na amekuja kwenye jukwaa letu. Namkaribisha Hawa ambaye ni msanii, ni mwanamuziki na pia ni mtu ambaye ni survivor wa hii mada tunayojadili hapa ya madawa kulevya. Ni mtu ambaye nadhani mmeona kwenye media amepata changamoto nyingi, lakini leo hii anasimama juu ya jukwaa hili akiwa jasiri, akiwa shujaa na akiwa balozi wa kusaidia wengine. Hawa, karibu.
Asante.
Kwa wale ambao labda nimesema ni mwanamuziki, niwaambie wimbo gani umeitoa na mwimbo maarufu ambao ukinipa kidogo ala watu wasikie wajue, ah, kumbe ndo yule.
Kile imeanza kusikia nikiimba
Kidogo tu, kidogo tu dadangu.
Kwa wale wasionijua mimi naitwa Hawa Ntarejea.
No.
Na jina langu limetokana na nyimbo ambayo nimeimba na Diamond, Ntarejea. Inaitwa Ntarejea. Unaitaka Ntarejea?
Nipe tunataka urejee kwenye
mwenyewe kabisa kutoka moyoni mwangu.
Kidogo tu kwa sababu unataka urejee kwenye jukwaa sasa.
Sawa. Yeah. Wewe unajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, kwake na moyo tajawa na simanzi, tapokuwa na kwenda shambani, lapo niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani nitaumia.
Bala, asante sana, asante sana, nashukuru sana. Dada Hawa, mada tunayojadili ni mada nzito na ni mada ambayo tulikuwa tukianza na kaka Lordeyes hapa na Chizan Brain, wasanii na producer, sound engineer, lakini pia wewe ni mada ambayo imekugusa moja kwa moja. Sasa kwa Tanzania ambao labda hawakufuatilia story yako, mimi nifuatilia, lakini kwa wengine ambao hawajafuatilia, tuambie kidogo changamoto za madawa ya kulevya zilikukuta wapi, zilikupeleka wapi, zilikutesa vipi na ulitokaje? Na kama Mtanzania una swali litayarishe, weka hashtag tutag ili tuweze kuwauliza wasanii wetu.
Safari ndefu.
Anza mwanzoni.
Ndefu, alafu yani nyepesi kidogo kama mtu kielewa mwenyewe ukisema sawa, ukikubali, unajua kitu ukikubali kinakuwa chepesi sana.
No. Yeah.
Lakini jinsi ya kukubali unakuwa mbali vibaya.
Sasa.
Sababu unakuwa bado hauko tayari.
Yeah.
Mimi nilipatwa na matatizo makubwa sana. Nilikuwa ni muhanga wa madawa ya kulevya. Yeah. Na vijana, kwa sababu ya vijana makundi, na nilikuwa natumia, sio kwamba nilikuwa natumia ndo nimeingia vu na vile watu wakaniona kama vile nilivyokuwa, hapana.
No.
Nilianza taratibu, nilikuwa nakunywa, nasikia raha, yani nilikuwa simbugdhi mtu yoyote, nafanya kazi zangu yani vizuri kabisa, lakini ndio starehe ambayo mimi nimejichagulia.
Ilikuwa dawa gani?
Sasa,
Madawa gani ulianza yani?
Pombe.
Kwa hiyo ilianza na pombe ambayo wengi wanaijua pombe tu hapo ya kawaida.
Pombe.
Yeah.
Pombe. Sasa hiyo pombe kwa nadhani ni nzuri, nzuri hivi tukitaja tu pombe kwamba watu wengine wanakunywa kawaida. Lakini inakuja kubadilika mwishoni, ambapo ilikuja kunibadilikia mimi kwamba tayari kuna vitu vimeingiliana katika akili kwamba mimi sijiongozi mwenyewe. Mimi nilikuwa naongozwa na pombe kwa sababu nishajua utamu wake. Kwa maana hiyo kitu chochote kikinichanganya, si unajua ngoja nikapiga bia zangu mbili bwana, kichwa nitulize. Hapana, haya kimbii. Yanakuwa amekaa hapa pembeni anakusubiri.
Yanakunywa na wewe.
Pombe ikiisha narudi tena. Narudi tena kule nigee 3, 4, 5, 6, sasa inakuwa Nikawa natumia muda mwingi sana kunywa kuliko kufanya kitu chochote, hata kula pia nilikuwa siwezi kula yani kwa mpangilio kama watu wengine wanavyokula. Mimi nikiamka asubuhi kama nimemsikia kakaangu sasa kasema kutoa loki, yani vile mpaka natetemeka kwamba mpaka nifanye kitu fulani ndo niweze kufanya kitu chochote, hata kufua, hata kuosha vyombo, hata kuoga.
Kutoa loki. No. Kwanza usimue.
Mimi nikaoga kati sijazivua, naendaje kuoga? Siogi. Yaani nitazunguka, lakini mpaka nipate kitu changu ndo roho yangu inanitulia. Ndo tabia zake hizo. Na nilitaka niseme kitu kimoja kwamba madawa ya kulevya sio kama hivyo ambavyo unachukulia kwamba ni heroin tu, si ndio kaka?
Ni kipengele kirefu, yako mengi.
Yaani ni kitu chochote, yani kiufupi ulevi wote ambao ulozidi
Addiction.
Umezina utegemezi, ukiutegemea.
kupitiliza. Yeah.
Wewe uliingia kwenye drugs sasa kama is heroin, sijui cocaine na zingineo, au ilikuwa ni alcohol tu kwako?
Alcohol. Lakini alcohol hiyo ilikuja kunibadilika kwa sababu nilikuwa sio nguvu kazi. Kwa maana hiyo nilivyokuwa nakunywa bia zile, kipato kikaa kinakata, sifanyi kazi yoyote. Kwa hata kazi pia nilikuwa naona uvivu mimi kufanya. Hakuna mtu wa kunisaidia, na mtu aweze akakusaidia. Ukimwambia mtu nina njaa, unajua anakugea chakula. Lakini ukimwambia kwamba
Kwa hiyo hawa kumbe we addiction yako ni pombe tu au kusubstitute ukaenda kokote?
pombe tu.
Kwa hiyo
Ni pombe tu ndio.
Pombe na bangi kidogo kwa mbali.
pombe ndio, pombe na bangi kidogo. Okay. Kwa hiyo pombe na bangi kidogo ndio hiyo kuna, kwa sababu niliona picha mpaka niliogopa. Unaona, nikasema huyu ni hawa, yani ile kupungua, hiyo ilikuwa ni pombe sasa.
Sasa pombe, lakini pombe yenyewe ndio nilikuwa naendelea pale, nimeshia kwamba zile bia nilivyo kipato kilivyokata sasa. Kipato kimekata na sina chochote. Nikawa mimi sijiongozi, mimi pombe ndio inaniongoza yenyewe. Kwa maana hiyo chochote ninachokifanya mimi nataka nipate alcohol. Pesa sina, nikaona pesa sina kwa sababu gani? Kipindi cha viroba. Mheshimiwa akakataza viroba, niliumia sana kipindi kile.
Oh. Maskini, pole, lakini imekusaidia.
Niliumia kwa sababu nilikuwa naipenda.
Naam.
No, kwa sababu nilikuwa kutoka kule kugumu, kwa sababu nilikuwa naipenda kitu ambacho mtu anakipenda, usifanye masiara, unajua usimletee mzaa nacho. Yeah.
Unajua nimekuuliza ni pombe tu kwa sababu ni kweli kwenye masoba house watu wengi waliojaa zaidi ni wa pombe.
Kwa ndio ilivyotokea.
Alafu heroin na bangi.
Kwa hiyo hata pombe hii ambayo watu wengine wana glasi moja baada ya kazi, bia moja tu, ni inaweza kuleta shida.
Yes, kuna style baada ya muda ukiendekeza, unajua inakuwa hivyo.
Inajenga mazoea. Inajenga mazoea.
Na unajua ni kitu kigumu kuacha, unajua ndio maana kwa sababu pombe iko kila mahali.
Ama kuongeza damu ama kufanyaje. Yeah.
Lakini hawa tutarudi, nashukuru kwamba Lordeyes tunaenda wote pamoja. Siku gani ambapo the most, nataka uniambie kitu kibaya kabisa kilichotokea kwamba yani nasema hapa ni Mungu tu, ni Allah au ni Yesu whatever.
Aha.
Ni kitu gani ambacho unasema kitu ambacho pombe ilikupeleka pa ukasema hapa yani jamani leo naongea nashuhudia kwamba da. Yeah.
Pombe sikilevi, mimi nilikuwa sichagui. Nilianza kwenye Savannah Dry. Nikaja katika bia za kawaida light.
Yeah.
Nikaja katika lager. Kaona kama inogi vile, nikaita na kisichana kile kisichana konyagi kile. Nikanazipiga zinaona hasa hapa ndo pazuri. Sasa ile pesa ya kununua konyagi ya unaenda ina TBS ile, kwenda kuichukua ikawa ngumu sana, nikaporomoka chini zaidi. Nikasema kwani nimekosa nini? Vina na biti tu nicheze, ngoja.
Yeah.
Na 2000 nikaenda kwa bia moja hainitoshi.
Kwa hiyo ukanunua nini?
Konyagi wakawa wanapima katika vifuniko hivi vya 500 500, hainitoshi. Katika vikao vya wanywaji wa pombe kuna wengine wanaokuja katika pombe sio kwamba wanakuja kununua pombe, wengine wanakuja labda kapewa ofa, wewe umekuja kumpa ofa, lakini yeye ana vigenge vyake vingine anakuaga, lakini wewe unamjua anakunywa.
No.
Sasa wale ile story zikianza story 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 story, wengine wanaenda kuzimua kwingine, yani kwa mama muuza. Nilifikia kitendo cha kwenda kunywa gongo, unajua gongo kwa 500.
Gongo.
Nikaona bajeti yangu inanitosha kabisa, mimi sinataka kulewa. Yeah.
Sasa najua katika kulewa hawa kuna matukio yanatokea.
Sasa
Nipe lile tukio baya gumu, watu wajue hii ndio jukwaa hawa, watu wapone, niambie.
tukio baya gumu.
Yaani labda ilitokea siku ambapo labda ulijikuta umetembea barabarani nusu ukose gari, ukajikuta yani vile vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu aseme da kweli noma.
Yeah, ila naweza nikahadithia kwa kwangu mimi mwenyewe, sijawahi kupata kitu ambacho kikawashangaza watu labda ndani kwangu. Lakini mimi nilikuwa naenda kunywa tu, nikishakunywa narudi ndani, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa kimenitokea mimi, nilikuwa sitaki hata kukaa na watu hivi kupiga nao story, mimi siwezi.
No. No.
Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu nilikuwa naviona wakati wanakunywa. Kulewa haipendezi, lakini kwa wanaume inakuwa ina afadhali kidogo.
Kivipi? Kwani ngoja kwanza, Lordeyes, unakubali hiyo kwamba kulewa haipendezi lakini kwa wanaume afadhali kuliko wanawake?
Ogopa sana.
Chochote Ukikizidisha ni kibaya. Kwa hiyo
Zaidi wanaume mwanamke au haya tu,
Na sababu.
pombe ni hatari zaidi kwa wanawake kwa sababu si unajua tena mwanamke akishalewa
Zile opportunity. Na wewe eleza sababu.
Sababu yangu kwamba
alete vurugu ama
mwanamume anapoonekana amelewa, umesikia? Sio sababu hiyo nasema zipo kama hizo, zipo ambazo zinawakuta watu na zipo kweli.
Ngoja eleze.
Hizo zinashukaga, wanasemaga zinashukaga.
Yeah. Sababu yako wewe Hawa ni ipi?
Sababu yangu kwamba mwanamume akionekana kalewa, watoto au wamama majirani tunaonaga wanasema kwamba yule mzee mlevi anapita, lakini mwanamke akishalewa yuko chapa chapa, labda kavaa kanga yake, kanga inaweza kakaa upande. Yani mwanamke anakuwa anadhalilika kwa so yani ulevi kwa wanawake yani inanichoma, yani dash.
Ah, kweli. Sawa. Sasa kuna swali, unataka kusema kitu Lordeyes?
Au sivyo? Yeah.
nilikuwa nakusikiliza.
Okay. Kuna swali kutoka YouTube kutoka kwa Goodness naye anasema kabisa, Lordeyes unaongea fact. Watu wengi wanajali madawa kulevya sana, wengi wanafanya biashara ndogo ndogo na kupiga debe, pesa wanazopata huwa wanaenda kuvuta na kutumia madawa kulevya. Safi sana. It's true kabisa kwamba wengi wanaenda. Lordeyes, wewe umepitia mengi, umepitia changamoto nyingi. Tuambie kidogo story yako wewe. Umewezaje kushinda? Uliwezaje? Yaani ilikuwaje kwako?
Unajua mtu unaweza kuacha. Kwanza swala la kwanza ni wewe uamue. Wewe ukiamua unahitaji msaada, ukubali kusaidiwa. Kwa sababu unaweza kuwa unataka kuacha lakini unashindwa, manake uko dhoofu. Uko dhoofu kiakili, kimwili, kimfuko, uko dhoofu.
No.
Kwa hiyo lazima kwanza uamue wewe mwenyewe.
Sasa hapo mnani confuse hawa, labda uchangie hapo usaidie. Kama tulisema kwamba unakuwa tegemezi na inakuwa ngumu, yani unakuwa unaendeshwa na hiyo, kwa ilikuwa ni pombe na wengine ni madawa. Unapataje sasa huo uamuzi? Yani kuna kitu kinatokea au ni rehema tu Mwenyezi Mungu ana
Manake kina kuchosha. Manake nilishakwambia mwanzo kwamba mwanzo ndio inakuwa raha raha, baada ya hapo ni tabu tupu.
kwa unajiona ukiteseka.
Ni unateseka, yani sio tu unajiona, ni unateseka.
Unajua kabisa.
Kwa
Unaweza kukimbia godoro 6 kwa 6 ukaenda kulala, unavyoona watu wanalala vibarazani kwenye wameweka viboksi, wengine wamekimbia magodoro kwao.
Mastendi hivyo.
hiyo ni point nzuri muhimu ambayo nadhani jamii tunahitaji. Tuko kwenye jukwaa tunaongea mambo ya kweli.
Kwa hiyo jamii cha muhimu
Sorry kaka Lordeyes. Nataka hiyo point uliweza kwamba sio kwamba mtu akiwa kwenye changamoto hivyo hajioni. Unajua watu wengine tukiwa kwenye basi unapita kwenye gari, oh nateja yule, watu wengine yani you just point fingers. Wazungu wanasema naam.
'Cause you don't know. Kwa hiyo cha kwanza kama addict anaweza kusaidiwa zaidi na addict mwenzake.
Kivipi?
Kwamba mtu ambaye alipitia anajua yale machungu. Yani ndio maana sisi tumefungua foundation kwa sababu tuna uwezo wa kuwasaidia sana, kwa sababu tunaujua huo uchungu, tunajua hiyo tabu, tunajua mtu ukitaka ama mtu ili atoke inahitajika nini.
No. Yani ni kitu unachokijua, experience unaweza kushare, yeah.
Kwa sababu wewe mwenyewe kama addict unaweza ukawa unataka kuacha, lakini bila kusaidiwa usiweze.
Kwa hiyo niulize,
Umemsikia Brain amekwambia hapo miaka miwili akiwa anataka analishughulikia hilo swala hilo kwa miaka miwili.
anataka miaka miwili sio dogo.
Wewe swala la kushughulikia miaka miwili sio mchezo. Alafu swala lenyewe ni nini? Ni kuchukua hatua moja tu. Kwamba yani kuchukua hatua moja, kwa sababu drug za hizo kama heroin, cocaine zinakufanya unaishi maisha yako, lakini ni uko kwenye roundabout.
Yes.
Unafahamu roundabout?
Unazunguka.
Unazunguka pale pale, unaiona njia ya Posta, njia ya Masaki, njia ya Sinza, njia ya Ubungo, lakini uendi na unatamani da ningeenda hata Posta nikafuatilia issue gani, lakini utazunguka pale pale.
Unasema kesho.
Hamna hivi, yani utazunguka kwenye hiyo roundabout katika maisha yako, ndo hivyo hivyo, huwezi kutoka hivi, hata kusafiri tabu.
Oh, brother. Yaani umeelezea kitu cha kutisha, ni mateso, yani mateso fulani. Dada Hawa, kuna swali kwa ajili yako kutoka kwa huyu bwana Goddess Nai la Instagram, anasema ningependa kujua dada Hawa anasema ilikuwaje akaacha na kwa muda gani ameweza kupambana nayo na kuiacha.
Unazunguka hivyo kwa
Dada Hawa, naomba na kukusihi unipe hilo jibu. Uliwezaje kuacha, ni kuchukua muda gani mpaka uweze kusema mimi hizi pombe nao nafu?
Kuacha ni kutaka mwenyewe, kwa sababu hata kipindi ambacho nilikuwa nakunywa alafu sitaki kuacha kwa sababu najua pombe ndio ambao mimi inanisaidia.
Kimawazo yangu, ambao mawazo yangu finyu nilikopo nikasema mimi pombe ndio inanisaidia. Kwani yani kwanza mtu akiniambia namuona snitch. Namuona huyu jamaa vipi ananiambia vitu gani? Yani saa nyingine nikaa najitenga mimi mwenyewe, kuna watu fulani sitaki nikutane nao kwa sababu wataniambia kuhusu kitu fulani, kuhusu kitu fulani.
Isolation.
Yeah.
Inaitwa isolation hiyo. Unajitenga automatic kwa sababu ile kampani yako ya kawaida unakuwa huendani nayo. Ukishakuwa addict. Yaani si unamwona ndio hiyo nakwambia mtu anakimbia 6 kwa 6 anaenda kulala kwenye mabox kibarazani.
Kama mwanga anakaa na mwanga mwenzie, msengenyaji anakaa na msengenyaji, yani hivyo.
Kwa unavyojitenga ndio unazidi kutokomea.
Kwa uliwezaje, ilikuwa siku gani ambapo ulifanya maamuzi na uliwezaje kuchukua hizo hatua sasa?
Kwa hiyo
Nilichoka mwenyewe, nilichoka yani kuna kipindi nilisema kabisa mimi sitaki kunywa, lakini sijui jinsi gani ya kutoka. Na kusema mimi yani kusema kumwambia mtu yani unakuwa saa nyingine nilikuwa nakaa nalia mwenyewe kabisa, nasema hivi najiambia mimi mwenyewe kwa nini inakuwa hivi hivi na hivi, nitatoka kweli hivi? Inakuwaje? Yaani mimi mwenyewe kwa nimejichoka. Nikaendelea kunywa lakini nikaanza kupata matatizo, mimi miguu ndo ilianza kuvimba. Miguu ilianza kuvimba yani kuna nini tena?
Kuvimba.
Yaani nilichoka kabisa, gongo 500 kiduchu.
gongo hiyo. Sio mchezo.
500 kinasumbua kweli.
Wewe cheka yale mazuri limepita kule.
Au kuvimba vimba mashavu vile vimbo fulani vya mashavu kama
Na sasa hivi naona yako yaani sioni uvimbe wote. Mimi najua lishe tu hii.
Yaani tunacheka kama mazuri. Lakini da.
Tunaenda mapumziko mafupi. Nafurahisha sana kujadili masuala magumu lakini na watu ambao wako pamoja katika kujenga jamii katika jukwaa hili la Wanene.
Kwa hiyo yes, mkubwa, mapumziko yanarudi.
Mapumziko mafupi lakini
Just for today.
Kwa
Just for
just for today.
leo tu.
today ni nini?
Yeah.
Just for today ni kwamba sisi kawaida wana binadamu, human being, mimi, wewe, nani,
No.
huwa hatuijui kesho.
No.
Kwa hiyo kama unatumia drug yoyote usiseme nitaacha kesho, nitaacha kesho, nitaacha kesho.
No.
Hiyo kesho haifikagi.
Ishi kwa ajili ya leo.
Acha sasa hivi. Yani sema sinywi leo au sivuti leo, leo afu kesho usipovuta leo, kesho utateleza, utavuta.
Yeah.
Kwa hiyo leo, just for today.
Safi. Na kesho itakuwa leo tena. Kesho hivyo hivyo unakuwa unaacha. Kipindi Jukwaa la Jamii, mapumziko mafupi, tukirudi mambo yanaendelea. Maswali yenu, maoni yenu bado tunayataka. Yatume. Tumerudi na tunakaribia ile awamu ya mwisho au ile last seconds za zile dakika za mwisho mwisho kufunga kipindi cha Jukwaa la Jamii kwa Jumatano hii. Tuko studio na Chizan Brain, sound engineer, producer wa muda mrefu Afrika Mashariki, msanii wa hip hop wa muda mrefu, wanako tunako weusi Lordeyes, na pia msanii wa mziki dadangu Hawa hapa studio. Tumeongea mambo mengi kuhusu addiction, utegemezi. Kila mmoja ana struggle yake, ana changamoto zake. Dada Hawa amekuwa wengi tumeona safari yake akipambana na ulevi wa pombe ambao ulimsumbua sana, lakini sasa ametoka. Kaka Lordeyes mna foundation na kaka Chizan mmeteseka na madawa ya kulevya, lakini sasa mna foundation, mnataka kubadilisha maisha ya vijana, na ndio lengo la kipindi hichi la Jukwaa la Jamii. Kwa uzuri wa hichi kipindi nisema kiko interactive. Naona hapo kuna comment kutoka kwa Feed Q. Anasema hongera Hawa, that's major right there. Anakupa hongera sana dada Hawa kwa harakati hizo.
Asante.
Sasa Tuna kama dakika 4 za mwisho. Nije kwako kaka Chizan na kaka Lordeyes. Mna harakati gani katika kusaidia vijana juu ya hili swala tunaongea, madawa ya kulevya? Mligusia kwamba mna foundation na mna harakati fulani. Hebu tuambie kidogo.
Okay, Mr. Daniel Kijo,
Naam.
kuna organization non-governmental ambayo tumekuwa tumeianzisha, yani ambao
Taasisi sio ya kiserikali, ya.
members ni mimi, manake sisi ndio watu ambao tume experience hivyo vitu first hand.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tuko sisi hapa na wengine wengi ambao nisingependa kuwataja majina, lakini ni watu ambao pia ni vioo vya jamii hapa Tanzania, kwa sababu lengo letu kubwa sisi hatutaki kudeal na society directly.
Naam. Naam.
Sisi tuna deal na vioo vya jamii, na ndio maana tumekuja hapa kwenye hili jukwaa la jamii, kwa sababu exactly tuna deal na nani, manake tuna deal na watu ambao wanaweza wakainspire jamii kwa haraka, kwa sababu amini nikikwambia, sizungumzii mimi tu, nazungumzia vioo vya jamii ndio wanakuwa wana affect vijana ama watu wengine wowote ule wanaoangalia vioo vya jamii, umeona?
Jamii moja kwa moja. Naam. La jamii. Vioo vya jamii ndani ya jukwaa la jamii. Nice. Yeah. Kwa sababu vijana wanaangalia nyie. Yeah, yeah. Naam.
Kwa hivyo sisi tukiwa tuna deal na vioo vya jamii, itakuwa ni rahisi vioo vya jamii kufikisha hiyo message to the society, umeona?
Naam.
Kwa hivyo hiyo NGO ambayo inaitwa Inawezekana ama Tunaweza, ndio iko kwenye pipeline sahihi, ndio tunaifanya namna hiyo, mimi na ndugu yangu Lordeyes hapa na wengineo ambao tuko nani.
Naam.
In fact tuna register very soon, kwa hivyo tutanani, na tuko na ndugu yetu mmoja anaitwa Dash Pandit ambaye naye pia atakuwa board member pia pamoja kama sisi, ili tuweze kufanya hivyo, tuweze kusaidia hivyo vioo vya jamii waweze kusaidia jamii kwa ujumla.
Naam. Naam. Kwa mnadili na hata wale ambao wasanii ambao wako kwenye shida hii waweze kutoka ili wa inspire wengine, si ndio?
Ndio, na tumeshaanza kusaidia.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo ndo tumeona tuanzishe foundation kabisa ili tuweze kusaidia kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi.
Naam.
Tumeshasaidia vijana Arusha, hapa Dar baadhi.
Naam.
Kwa hiyo tunasaidia kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba addict ye mwenyewe anaweza kawa anataka kuacha, lakini inahitaji lazima asaidiwe pia, asaidiwe maanake ni ngumu.
Mnawasaidiaje? Naam.
Kwa hiyo kuwasaidia ni kwamba tunawafuata mitaani, tunazungumza nao, na wakiwa na nia njema tunawapeleka sehemu sahihi ambayo wataenda kujipatia knowledge. Yani unamwachisha afu unampatia na knowledge ya kwamba anaweza vipi kuepuka na madawa ya kulevya, kwa sababu imekuwa ni jambo la kawaida watu kuacha na kurudia, kuacha kurudia, hadi watu hawaamini kama kuna aina za drugs zinaweza kuachika kama heroin, cocaine, lakini inawezekana, yani inawezekana kabisa.
Relax tunazungumza sasa.
Lakini inawezekana vipi? Inawezekana pale ambapo umeamua na ukapata knowledge ya kwamba unaegemea wapi baada ya kutoa, maana ulikuwa tegemezi, unakuwa kitu umetumia miaka 5, miaka 10, kitu cha kila siku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kukitoa sio rahisi, ni lazima uwe pia na nguzo ya kuegemea.
Unakitoaje? Nice nguzo
Kwa hiyo ndo huko ndo tunaposaidia kwa kuwapatia urahisi wa kuwachukua, kuwapeleka hizo sehemu za soba, wapatiwe huduma zote na knowledge, ili kwamba akitoka utamwona ni mtu tofauti kweli, kuanzia kichwani hadi ndani, hadi mwili, nje na ndani.
hadi ndani. Nje na ndani. Safi, yeah.
Na pia kwa kuvutia tu, unajua kama kioo cha jamii alimuaffect kijana akaanza kutumia, basi kioo cha jamii kama amekaa vizuri na mpaka unapenda Mr. Kijo, hiyo ni kumaanisha atamuinspire yule kijana mwingine ambaye hajawahi kutumia kukaa bila kutumia.
Naam. Nice. Safi sana. Dada Hawa, wewe na wewe umepitia safari ndefu. Nafurahi kukuona hapa kwenye jukwaa, umeshare story yako. Sasa una mwimbo ambao unatoka unahusiana na haya maswala au ni una harakati gani, unaambia nini Watanzania kuhusu hii mada tunayojadili na hata career zako na project zako za muziki?
Nianze kwanza kwa watumiaji wa madawa ya kulevya ambao wanatumia alafu hawajapata njia yoyote, na kuna wengine sasa hivi ambao wanajuta na hawajui wanatoka vipi.
Naam. Naam.
Mimi nadhani ningewashauri kitu, kwa sababu kuna kama hapa tunaongea, kuna wengine hawasikii, unajua eh?
Sawa.
Anaisikia basi amwambie na mwenzie kwamba ukiwaambia watu hata 10 hakuna, yani lazima mmoja tu atakusikiliza.
Sawa sawa.
Kwa wasiogope kusema, kwa sababu misaada ipo ili waweze kuwa vizuri, kwa sababu peke yao hawawezi.
Naam. Wasiogope kusema.
Mimi mwenyewe nishafikia kipindi nikasema kwamba mimi kesho naacha.
Lakini kashindwa kukaza. Mida mida ikafika, mimi nikaenda kupata vitu vyangu. Unajua? Kwa lazima itumike nguvu ya ziada ndio mtu aweze kuacha. Pia wawe na maamuzi yao wenyewe kutoka moyoni, waweze kufanya ndoto zao ziweze kukamilika. Na
Waweze kufanya ndoto zao kutimia. Wewe ni muda gani sasa hivi umekuwa clean?
miaka huu mwaka wa 3, miaka miwili na nusu kidogo.
Miaka 3. Miaka 2 na nusu. Safi sana. Yaani hongera sana. Kabla tujaondoka, naambiwa na producer kuna swali. Nasikia wengine hadi wanakuwa machizi hadi itoke kwenye system yao. Ni kweli? Yaani ile withdrawal symptoms. Yaani nadhani anauliza ni kweli?
Ni kweli kwa sababu
Ngoja tuanze hapa tutakuja hivi. Dada Hawa, wewe ni kweli kwamba ulikuwa na experience siku ambayo labda ndio unaanza kuacha au zile siku za mwanzo za kuacha ulikuwa unapata kuumwa au kuchanganyikiwa?
Nilikuwa natamani hata kumpiga mtu, yani natamani hata niruke ule ukuta. Kuna wengine pia wanatorokaga soba, wanaruka ukuta, wanaruka ukuta wengine, yani unakuwa akili zako sio sawa, yani kuna kitu unakitaka yeye cha muhimu zaidi pale alipokuwekea labda chakula, sijui uji, unakopo kwa sababu hata system ya kula pia inakopo haiko sawa kwa wewe.
Wewe ulikuwa sober eh? Yeah. Sawa.
Kwa hiyo labda uji umekuwekea kile, unakopo mgonjwa kabisa yani hoi.
Du, mgonjwa kabisa.
Yeah.
Kaka ulikuwa unasema?
nasema ni kweli inategemea na jinsi ilivyokuathiri mwili wako labda na akili, kwa sababu kitu hicho kama nilivyokuambia umetumia miaka kadhaa alafu ghafla pa umeacha, kunakuwa kuna hivyo, yani unakosa usingizi, unakuwa unalala mwanzo, unajua mawenge na vitu vingi.
No.
Kwa hiyo lakini inawezekana kuacha na wala mtu uteseki. Unajua utateseka hiyo siku wiki moja mbili imeisha, unakuwa vizuri na unajua cha kufanya. Kwa hiyo inawezekana na kuamua ndo hivyo leo. Just for today, au sio?
Just for today.
Yeah.
Safi sana. Jamani, niwashukuru sana Chizan Brain brother kwa kuwa nami hapa, Lordeyes kakaangu, dadangu Hawa. Nashukuru kwa kushare na kutuambia stori zenu, harakati zenu, na jukwaa hili ni kubwa. Tunashukuru kwa kutupa heshima ya kuongea mambo yenu. Sio rahisi na tunawaheshimu sana. Naamini Watanzania kwa niaba ya shukrani zangu nao wanashukuru kwa yaliyotokea hapa katika vipindi nilivyofanya vya TV vingi kwa miaka 17, each is one of those ambao kwa kweli nimekifeel. Kwa hiyo I appreciate huo ukweli mlioutoa. Kama unataka kuendelea kufuatilia story zao, Instagram zao na social media zao, nadhani wataweka hapo, mtaendelea kuziona. Lordeyes, Chizan Brain na Hawa, muendelee kufuatilia, wawa inspire vioo vya jamii vikiwa hapa Jukwaa la Jamii. Kumbuka bado maoni yetu tunayataka, tuandikie kwa kuandika hashtag wanene.tv na tag wanene.tv na hashtag Jukwaa la Jamii ili tuweze kupata hisia zenu. Bado jukwaa liko hewani, pamoja na kwamba kipindi kimeisha, tunaonana Jumatano ijayo, lakini bado maoni yetu tunataka. Mnataka kuongea mada gani, vitu gani muhimu, mna case studies gani, watu gani kwenye jamii yetu mnaoishi nao wamefanya vitu vya ajabu ambao mnahisi wanastahili kuwepo kwenye jukwaa hili. Tuandikieni, tutumieni, tuweze kujadili masuala hayo. Kwa niaba ya timu nzima Wanene Entertainment wanaotengeneza hii platform ya Wanene TV, tunashukuru sana. Jina langu Daniel Kijo, tuonane wiki ijayo kwenye Jukwaa la Jamii. Guys, hey, studio audience, vipi? All right, asante sana Hawa.